Waswahili walisema ukitaka cha uvunguni sharti uiname.
Ndio.
Na ukitaka kuona cha mbali panda kwenye mgongo wa
Mtu mkubwa.
mtu mkubwa, yani pale utaona kilichoko mbeleni.
Hello ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wapenzi wa EDY TV, tunawasalimu bwana popote mlipo. Niite KFOG, Big Daddy, Big Baba, L'incomparable kutoka Empower and Develop Young People with High Talent. So leo tuna mwaliko wetu ambao utakwenda kumjua, utamjua jina na kazi zake na kwa nini yuko hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha comment. Empower and Develop Young People with High Talent ni nguvu ya mtaa. Twende kazi. Bwana karibu.
Asante.
Tunakupenda sana na tunafurahi kukuona brother.
Asante.
Naam, kwa watazamaji wetu labda wangetamani kwanza wakujue unaitwa nani, jina lako, hususan kwanza hicho.
Kwa majina yote naitwa Hamisi Sadi, ila wengi wanapenda kuniita Mwalimu The Way.
Ndio.
Hilo ni jina langu la kazi.
The Way. Wow. Una jina nzuri sana, nimependa. Na kwa nini uliamua kujiita The Way?
The Way ni neno la Kiingereza, lina maana ya njia.
Ndio. Njia.
Njia.
Na labda tungependa kujua kwa nini ulipenda kujiita Njia.
Ya, mimi ni mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu ana maana ya njia, sababu mwalimu ni mtu anatengeneza watu kupitia yeye wanapita, wanapata mafanikio.
Ndio.
Mwalimu ashawahi kumfundisha, unajua hadi rais, tunasema rais anafundishwa na mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu ana maana ya njia, kilalo, daraja, like that.
Mwalimu. Ndio. Ndio.
Ndio maana nilijiita The Way.
Labda ungeweka washabiki zetu wazi, mwalimu wa nini?
Ya, mimi ni mwalimu wa sanaa katika swala la uigizaji.
Ndio.
Mimi ni mwalimu ya sanaa ya uigizaji.
Ndio. Na wapenzi watazamaji wa EDY TV walikuwa na kiu sana kukuona, na leo Mungu amejalia hata tumekubahatisha. Yaani tuseme kwamba tuna bahati sisi. Na tungetamani tukujue zaidi kiundani sanaa, una talent takriban miaka mingapi katika kuigiza?
Ya, mimi niliingia rasmi kwenye swala la uigizaji 2007. Ndoto zilianza zamani, lakini 2007 ndo niliingia official kwenye swala la uigizaji.
Ndio. Yaani mpaka uwe mwalimu nafikiri labda ulisomea sanaa, kwa sababu huwezi kuwa mwalimu afu ambaye hukusoma labda.
Ya, kitu kinaanza na kipaji, alafu unakuja kukisomea.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kuwa na ile ndoto, alafu nikakisomea.
Kusema kwamba one day na mimi nitakuwa mwalimu.
Ya, ndio.
Na tuseme labda kipindi hicho ulianza kwenye timu gani?
Mimi timu ya kwanza yangu ya uigizaji ni RFU.
RFU.
Yeah.
Unajua mwalimu, acha nikute mwalimu. Wapenzi wa watazamaji wa EDY TV wanajua kwamba RFU imeshaga zima. Tuseme labda wakati mlianza na hivi labda ishazima ile timu, watu wanajua hivyo.
RFU haijazima. RFU haijazima, RFU ipo.
Ndio.
Lakini kazi tunazozifanya sisi ni kazi za faida. Ni kazi ambazo ndani tunajali maslahi. Kwa hiyo RFU yuko pale, ina viongozi wake wote wako pale.
Ndio.
Ipo, lakini kazi ndo kidogo zimepoa like that.
Ila tuseme kwamba unajua kusema mtu yupo, yani anaonekana. Sawa. Lakini tunajua kwamba mpaka sasa mwaka 2026 huu hatujaona kazi kutoka RFU.
Yeah. Kazi RFU zimepwaya.
Ndio. Why sasa zimepwaya mpaka ujikute kabisa RFU labda ambao ulianza mo teacher imepwaya?
Tunaposema RFU, mimi ndo RFU.
Kwa hiyo ulianza kwenye RFU na wewe ndio ulikuwa kama mwanzilishi wa RFU ama au nimeelewa vibaya?
Yeah. Siko mwanzilishi wa RFU.
Ndio.
RFU ni timu ipo pale na viongozi. RFU ilianza na music.
Ndio.
Katika music mimi nilienda kwa RFU kama mwimbaji like that before, kabla hawajaanza swala la kuigiza.
Ndio.
Mimi nikaleta wazo la kuigiza kwa RFU.
Ndio.
So ndugu zangu na ile kamati tendaji wakaona ili swala la uigizaji ni lizuri. Kwa kifupi, kwenye ile RFU mwanzilishi mwenye alileta wazo la kuigiza mwa RFU ni mimi.
Ndio. Kwa hiyo naelewa kwamba RFU zamani ilikuwa inaenda kwenye mziki,
Ya RFU ilikuwa tu ni muziki.
ndio ukaleta ile wazo. Niulize, labda wakati ulikuwa kuwa mwalimu ama ndio ulikuwa bado unaanza na wewe?
Hicho kipindi mimi naingia RFU nilikuwa sijawa mwalimu, sababu RFU ina zaidi ya hiyo miaka nayokuambia.
Ndio. Labda
RFU haijaanza 2007 niliyosema, hapana.
na saba.
RFU ni kundi la zamani sana. Kwa hiyo mimi ndo niliingia 2007 hivyo.
Ndio. Na saba. Ndio.
Tukaanza hizo kazi za niliingia kama mwimbaji sababu nina talent vile vile ya kuimba.
Ndio. Wow.
Sasa niliingia mle kama mwimbaji.
Ndio.
Wakati tuko tunaimba imba, sababu hichi kipaji cha kuigiza kiko ndani yangu, ikaja idea, why tusifanye na uigizaji?
Ndio. Ndio.
Tulikuwa na mwanamke mmoja nilimuita mimi mwenyewe jina la Kajol.
Huo muda wa kuimba ulikuwa unatumia hilo jina la The Way ama ulikuwa lingine jina wakati huo?
Nilikuwa na majina mengi. Na majina mengi. Wengi wanapenda kuniita The Melody.
Ndio.
Kipindi hicho navuma na The Melody ya yeah.
The Melody. Inapokuwa teacher wa kuimba.
The Melody nilikuwa nikiteremsha vocal mpaka watu wanasema ile mgei, watu wengi wanapiga saluti.
Lakini unajua kitu kimoja bwana mwalimu, labda watazamaji wetu wangetamani wasikie wakati ule ulikuwa unaimba vipi? Ulikuwa unaimba R&B, hip hop ama aje?
Bro, mimi muziki wangu mpaka sasa hivi mimi upo YouTube.
Ndio.
Na naposema swala la muziki, nikisema kimkoa mkoa hapa, wanaojua hii nembo wanafahamu.
Ndio. Ndio.
Kimziki tu, yani ukitaka au master unawajua wewe RMG, au unawakubali wewe hii RMG yako yote ile yani.
Ndio.
Watajie The Way ni nani, so wanajua hicho. Sio swala la kubahatisha kwenye swala la muziki.
Ndio. Na labda turudi kwenye RFU. Tuseme kwamba wakati ule nani alikuwa sasa teacher wako mpaka ukaja kujiita, mpaka kujikuta unajiita The Way, yani njia, mwalimu njia, eh? Yani mwalimu ambaye unapatia wengine njia. Wakati ulianza na nani wewe wakati kwenye RFU?
Mimi ndoto za kuigiza zilitoka TZ.
Tanzania.
Yeah.
Ndio.
Kipindi natoka hapa 2004 nikaenda TZ. Kule TZ tulikaa, tukakaa, ndoto za kuigiza zikaanza, nilitoka nazo kule tuseme.
Na tuseme kwamba kule kuna watu ambao uliona na wenyewe wanaigiza na wewe.
Wanaigiza wakanifua, ndo yani ndoto za kuanza kupatapata kuigiza zilitoka kule.
Ndio.
Kwa hiyo nilitoka kule na ndoto za kuigiza. Nilipofika hapa, hapo kipindi hicho 2006, sikudanganyi mtu, movies zilikuwa hakuna hapa RMG.
Ndio.
Walikuwa hakuna.
Ndio. Na wakati ulipofika kwenye RFU sasa nani alikuwa teacher wako? Au baada ya kuja na idea kule?
Hapa kwa RFU haikuanza, mimi ndo nilimwanzilishi wa kuigiza. Sijui kama nieleweka hii.
Yaani ni kusema kwamba wewe ndo ambaye ulikuja kufundisha wengine
Na ualimu mimi nilianza nao. Yaani mimi naanza wazo la kuigiza na mimi huyu huyu headmaster wa mimi huyu huyu.
la kuigiza. Sasa twende hapo hapo watazamaji waweke vizuri. Sasa why idea ndo imekuja, sawa? Sasa unajua kuna mtu anaweza kuwa na idea fulani lakini anatamani apate wale ambao labda wako mbele kidogo, wamsogeze mbele. Labda na wewe kutoka kule Tanzania ulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesha kupush kidogo kuelewesha sana, au ilikuwa tu ni ile ambayo inafanyikana mpaka sasa vijana akilala tu ameota ameamka na kuwa director.
Yeah. Ni hivyo. Unajua kila kitu katika maisha, sikudanganye mtu, kinaanza na ndoto.
Ndio.
Mimi ndoto zangu ni one day nije kuwa, yani nije kuwa mtu mkubwa sana kwenye swala la uigizaji.
Yeah.
Okay, nije kuwa kama mama director wakubwa duniani.
Maticha.
So nilipoanza na hizo ndoto za kuigiza, nilipoleta wazo la kuigiza RFU, sasa ikaulizwa pale, sasa nani atakuwa mwalimu?
Ndio.
Mimi huyu huyu nikasema I will be there. Mimi ndo nitakuwa mwalimu.
Ndio.
Na nikaanza na swala la kuigiza hapo hapo. Na ndo filamu yangu ya kwanza inaitwa Don't Forget. Naanza kuipromote, naanza kuiproduce 2006. Unaona?
2006, 2007.
2007, excuse.
Ndio.
2007 sinema yangu ya kwanza ya Don't Forget inaanza kuchezwa.
Na ilikuwa na maana gani?
Don't Forget. Usinisahau.
Oh, sawa. Na twende hapo hapo kwamba labda mpaka sasa uliendelea kwenye RFU mpaka leo, lakini tumeona kama imeshuka sasa, hatujui.
Kwa sasa hivi siko official RFU.
Ndiyo.
Hapana.
Unatumika wapi? Labda unapatikana wapi?
Kwa sasa hivi niko official TMT label.
TMT label.
Kwa sasa ukiulizwa Mwalimu The Way unatumikia wapi?
Ndiyo.
Kazi zangu mimi niko under contract, nimesaini kwenye label ya TMT.
Wow. Kwa labda tuseme nini ambacho kilikutoa kule RFU mpaka uje kwenye TMT?
Miundombinu, benefit, advantage, faida. Sanaa tunayoifanya, sanaa tunaifanya, tunataka siku moja na sisi tujenge manyumba na sisi ije kwa faida.
Guys, ndio ije kwa faida yani.
Sasa RFU nimekaa nimepata tenda TMT.
Labda ni story gani ambayo ilikutoa RFU ikakupatisha mpaka TMT ikakukubali, tuseme hivyo?
TMT nimefanya, RFU nimefanya mengi bro.
Ndio. Unajua umefanya mengi, ila kuna mmoja ambaye inakuwa sababisha mtu ina improve ule mtu, inasababisha aende mbele.
Bro, mimi nimefanya filamu yangu ya kwanza inaitwa Mke Mwenza.
Ndio.
Hiyo sinema ilifanya maajabu mpaka watizi wakaamini kuwa Burundi kuna waigizaji, kuna mwalimu.
Ndio.
Hadi wanatoka star kipindi hicho ni mastaa wakubwa, walitoka kule wakaja mpaka hapa kuja kumwangalia Mwalimu The Way. Kipindi niko na RFU 2013.
Mwaka gani sasa hapo? 2013.
Yeah, kama sijasahau.
Wanani ambao walitoka kule kuja kukuangalia? Unajua labda watazarau Rumonge ni ndogo nini eh? No.
No, hiyo ilishuhudiwa na umati wa watu, ilishuhudiwa na Rumonge kipindi tuna wale. Kipindi hicho tusidanganyane.
Ndio.
Kipindi hicho ndo kina Ray wanavuma.
Ray Kigozi.
Iko na RJ Company. Yaani vile unavyoona RJ Company yote unavyoiona mwanzo mpaka na mizizi yake yote ilikuwepo hapa.
Ndio.
Alafu tulizunguka nao Burundi nzima.
Ila unajua kipindi kile kuna mashabiki zetu ambao labda walikuwa wapo down, wengine vipi, wengine
Wengine hawajazaliwa.
labda ungewataja wale ambao walitoka kule kuja kumuona Mwalimu The Way hapa.
Bro, alikuwepo kwanza Ray mwenyewe.
Ndio.
Alikuwa na kipindi hicho alikuwa na date na mpenzi wake mmoja anaitwa Chuchu Hansi.
Ndio. Wow.
Alikuwemo Juma Chikoka. Tukimsema Juma Chikoka watoto wadogo hawawezi kumuelewa. Yaani yule Juma Chikoka kwenye RJ alikuwa ni mtu mkubwa, ndio mwalimu mle, yani yeye ndio ufundi.
Ndio.
Tulikuwa na kina Mariamu mle, yani ilikuwa ni timu nzima.
Kwa hiyo story ambayo ilifanya mpaka wale watu wanashuka kuja huku ilikuwa ni Mke Mwenza.
Yeah.
Ulifanyia RFU.
Nilifanyia RFU.
Wow.
Tulifanyia RFU, RFU ndio iliwaleta hao watu, tukafanya nao hayo maajabu.
Ndio. Yaani baada ya hii story ndo ikakuprove mpaka kuingia TMT.
Hapana, niliendelea kufanya kazi. Nikatoa movie nyingine hapa ambayo ilileta gumzo, ilikuwa Rumonge Matata.
Rumonge Matata.
Ile ikaja na matata yake. Sasa watu walipoona yale matata ya Rumonge Matata ile kidogo sasa yenyewe ilitupeleka kimataifa.
Ndio.
Sababu ile movie ilinipa contact za watu wengi. Ile filamu ilinikutanisha na Watanzania wengi ambao hawakuamini kama ile movie imeproduciwa Rumonge, Burundi tuseme.
Ndio.
Ile iligusa mpaka napigiwa simu na watu wakubwa wanauliza, wanafikiria labda ni watu wa Kigoma like that. Hawaamini kama ile movie imeproduciwa hapa Burundi kwetu. Kulingana na gisi kwanza imeandikwa, ina Kiswahili cha kipekee, ina story, ni movie tu iko hivyo, yani ukiangalia iko professional like that.
Kizuri sana. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni movie ambayo ilinipeleka kidogo kimataifa. TMT ni kampuni ambayo mkurugenzi makao makuu yake yako Marekani.
Na tuseme kwamba hiyo movie ndio ambayo ilikupeleka mpaka TMT.
Yeah, kupitia ile movie, yeah, wakaniona.
Na
Ikaja movie nyingine nyuma ya ile inaitwa Chapa Msukule. Yeah, ile Chapa Msukule, no, hiyo ni filamu yangu mimi binafsi.
ukaifanyia TMT sasa.
Mimi ni mfanyabiashara wa filamu.
Ndio.
Nilipocheza ile movie ikabidi nitafutie soko. Hapo naicheza niko RFU.
Ah, twende.
Naitafutia sasa soko. Na hiyo Rumonge Matata unaisikia, mimi nilichezea RFU.
Tuseme kwamba kwenye TMT labda haujafanya chochote kule.
Niko na movie moja ni TMT.
Ndio.
Penzi la muuza mayai.
Penzi la Muuza Mayai.
Yeah. Ndo kazi yangu ya kwanza TMT.
Ndio.
Lakini hiyo movie haikwenda vizuri. Kwa mimi nilipocheza hii Chapa Msukule katika kutafuta mimi nina bidhaa, ndo nikaitafutia soko, ndo nikakutanana na management ya TMT.
Ndio, kutafuta wateja.
TMT kaona kile kipaji kiko kwa ile movie. Wakasema why hii dhahabu nisiitumie? Kwa hiyo kuliko swala la kuuziana, wakasema no, hadi muda huu wewe.
Kwa hiyo bwana Mwalimu The Way, kuna story ambayo ilileta wale watu kutoka Tanzania. Hii ni nyingine, na ambayo ilikufikisha kwenye TMT ni nyingine tena.
Ya, unachotaka kufahamu sasa ni nini bwana?
Mimi ambacho mimi nataka nikijue ni story ipi ambayo ilikuingiza TMT?
Chapa Msukule.
Chapa Msukule.
Ndio, sababu ndo sinema ilinipa mahusiano, ndo ilinikutanisha na TMT.
Ndio. Na labda kitu kingine, nimesikia stories zako umezitaja zote hapa, ila kumbuka hapa tupo Burundi, eh? Hapa tuko Burundi na hapa ni Rumonge, utakuta asilimia kama 60 hivi wengi wanaongea Kirundi, ila nimesikia zote ambazo umetaja hapa, sijasikia moja ya Kirundi. Wai?
Yeah.
Ama hiyo hauiwezi Mwalimu The Way?
No.
Ndio.
Kila kitu kwenye ulimwengu ni target, kama nilikueleza strategy. Hii tunaifanya ni business.
Ndio.
Burundi ina entertainment mbili. Kuna watu wanafanya biashara za sinema kwa lugha ya Kirundi.
Ndio.
Kulingana na Kiburundi Burundi. Sio kwamba siwezi kufanya filamu ya Kirundi, no, nina huyo uwezo. Lakini mimi nafanya kwa Kiswahili kulingana na nini sasa? Soko yangu mimi ninayoitafuta. Natafuta soko ya kimataifa. Soko ziko mbili. Kuko soko iko loko, nikicheza sinema ya Kirundi, Warundi watanisikia na Wanyarwanda tu. Lakini ninapocheza sinema kwa lugha ya Kiswahili, Warundi kwanza hapa hapa watanisikia, Wanyarwanda watanisikia, ukienda Kongo watanisikia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuseme nafanya movie Burundian Swahili Movie Entertainment, ndio kwenye mimi nipo.
Maana ni kusema kwamba wale ambao labda wanategemea, unajua kuna shabiki zako ambao wanategemea siku moja teacher aje tuwekee kitu ambacho kitakuwa ni cha Kirundi. Unaweza kuambia nini?
Hiyo movie ya Kirundi.
Kwa sababu mimi najua hivi kuna watu ambao wapo jikoni wanasubiri mwalimu alete sasa ya Kirundi.
Yeah. Na hizo ni changamoto, hapo nitakueleza seriously.
Ndio.
Hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo sana kwenye swala hili la uigizaji. Nishakutana nazo sana. Lakini kitu ambacho naweza nikawaambia wapenzi watazamaji wa EDY TV na wapenzi wa filamu za The Way.
Ndio. Ndio.
Filamu za Kirundi ninaziweza.
Ndio.
Na nilikuwa nimeiandaa movie. Tena ile movie ingelitoka ile. Kirundi hakina bahati. Nilikuwa nimeandaa movie seriously.
Yaani ungeua.
Mpaka pick up za jeshi zilikuwepo. Mimi ndo mtu wa kwanza nilienda kuchezea mahakama kuu ya Rumonge. Mimi kwa hiyo movie ya Kirundi.
Wow.
Oh my Lord. So sasa ilikuwa ya Kirundi, ilikuwa ni sinema ya mishemishe, yani ilikuwa ni sinema moja hivi ya ni siasa tupu, yani
kama wapelelezi fulani hivi.
pelelezi fulani hivi ambao waliona Rumonge matata. Sasa ilikuwa imekuja kwa kiwango kingine. Lakini sasa unajua watu ambao walikuwa wamedhamini ile movie, tulishindwana kwenye mikataba ya kuendeleza ile movie.
Ndio.
Sababu tulikuwa tushamaliza business. Ilikuwa tumedhaminiwa na TV ya Burundi. Sasa ambaye alikuwa amepata hiyo tenda hiyo, tuligundua kama ni niseme Kiswahili gani? Si kweli.
Yani haipo serious na mambo yake.
Haipo serious ya.
Ila TV ya Burundi, ya taifa ya Burundi.
Oh my Lord. TV ya taifa ya Burundi ndio ilikuja kwenye hiyo tenda.
Wow.
Na ushahidi wa hayo mambo, sababu sikuja nimejiandalia, ningekuonyesha mpaka na mikataba ambayo tulikuwa tumeenda kwa karatasi ukajionyesha, tukaonyesha Watazamaji wa EDY.
Ndio. Watazamaji. Ndio.
Tukaonyesha mikataba ambayo tulikuwa tushafanya. Lakini tulikuja kugundua yule mtu ambaye anatuletea ile business, ambaye sisi tunafanya naye mkataba, sisi hatufiki kwenye TV. Lakini yuko mtu ambaye anatuwakilisha.
Ndio.
Sasa yule mtu tulimuona kiundani undani hapa ana maslahi ambaye si mazuri. Hii filamu haikuisha, lakini mpaka sasa zile image niko nazo.
Zipo.
Na movie haikuisha kama ilivyotakiwa.
Oh, kwa tuseme kwamba mlifika labda kwenye episode moja ama ilikuwa ni full ama iliishia wapi?
Ilikuwa ni season yenye episode 5.
Mkawa kama mmepiga ngapi?
Tulikuwa tumepiga kama 2 hivi.
2.
Lakini zile 2 zilikuwa na mapungufu, zilikuwa kuna scene ambazo tulikuwa tunajaza.
Oh.
Kwa ile kapelekea kwamba ikawa imeshindikana.
Hatuwezi kuitoa. Imeshindikana. Lakini ilikuwa movie ya Kirundi.
Kwa hiyo wale ambao ni shabiki zako wa Kirundi ambao wanakuwa wanafuatilia kazi zako, ni kusema kwamba unaweza kufanya, ila wewe unafanya biashara kubwa.
Bro, bro, me I'm able to do everything. Yani mimi unajua uwezo ni kwamba I'm able to do everything.
Ndio.
I'm able to write.
Ndio.
Yani filamu iwe kwa Kiingereza, kuna watu, kuna masubtitle, kuna watu wanajua. Yani kila kitu kwenye sasa hivi kinawezekana.
Ndio.
Kirundi kama sikifahamu vizuri ama nakijua vizuri, wapo wahandishi wa Kirundi.
Utaingia nao
Mimi nitakaa nao chemba, ni translate hizi lugha ili zikae vizuri, kitoke Kirundi kizuri. So tena hicho Kirundi cha kinachanga changa na Kiswahili.
cha baharini.
No, Kirundi ambacho kinanyoka. Yeah, right now.
Ni kusema kwamba bwana The Way, nimekusikia kwamba wewe unafanya sanaa kama tuseme biashara, unaangalia soko. Ni kusema kwamba labda kunaweza ukatokea mtu leo anakuja anakuambia kwamba mimi nina pesa yangu hii hapa, nataka ufanye ya Kirundi, unaweza ukaripuka naye. Lakini kumbuka umesema kwamba uko kwenye mkataba TMT.
Na ndio maana nitaka nikujibu.
Ndio.
Nalipuka nayo kwa mikataba.
Mfano kama aje kwanza, labda kwanza kwa mtazamaji wetu anaweza penda aifikie wakati ingie kwenye huo mkataba na wewe anaweza kataka ujue utakuwa mkataba gani?
Atakuja, ana namba zangu, atanitafuta tutongea mahala.
No, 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 no. Hebu waachie kidogo.
Kama kuna mtazamaji ama kuna mtu anataka kuongea business na The Way za kuhusu sanaa, namba zangu zipo hadharani.
Ndio.
Kwa hiyo watanicheki, tutongea kuhusu mikataba. Mimi na mikataba ambayo inanilinda kwenye TMT.
Labda ungewatajia, labda kuna wengine ambao hawana zile namba ikawa kama vile ni changamoto.
Niwaeleze watu kodi zangu na mimi na TMT.
Ah, no, no, namba ya simu sio kwa
68 68 247 530. Hiyo ni namba yangu.
Ndio. Hiyo ndio namba ya simu.
Yeah.
Kwa ni kusema kwamba kwenye TMT ushafanya kazi ngapi ambao labda zipo, labda hazijapostiwa, labda vipi?
Bro, nimefanya season, nimefanya hiyo ambayo tumesema inaitwa Rupia.
Rupia.
Nimeachia, haijaachiwa, nimeshamaliza kila kitu. Tuko kwenye mipango ya kuiachia.
Ndio.
Inaitwa Rupia. Imeshashutiwa, ni viongozi wanaangalia namna gani ya kuiproduce ile movie itoke sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kama unaona watu wanaona ile kazi inakawia, inatakiwa itoke kwa mipangilio. Maana ni kazi ambayo mimi binafsi nilitulia. Ni filamu imenikula zaidi ya milioni 5.
Kwa kuingia location.
Location yake imenigharimu milioni 5.
Kwa basi acha tuseme kwamba shabiki zetu wakae wanasubiri Rupia ya bwana Teacher The Way.
Yeah.
Kwa muda gani tuseme?
Haitapita mwezi.
Haitopita mwezi. Na labda tuseme mwisho, unaweza kuambia nini shabiki zako? Kwa sababu kuna watu ambao macho yao yapo kwako, na nataka uambie watu maneno takriban mawili ama matatu. Jambo la kwanza, uambie shabiki zako, sijui unawaambia nini. Na neno la pili, kuna makundi chipukizi ambazo wanakuja, Kuna kundi tumeziona zipo nyingi sana mitaani, yani hapa kundi, hapa kundi, pale kundi, hapa kundi. Sasa tunatamani labda neno moja kutoka kwa teacher kuwaendea wale vijana. Ndio.
Moja nitaanza na hili la pili.
Ndio.
Ujumbe kuwafikishia wasanii ambao ni upcoming, wasanii ambao ndo wanaingia sasa kwenye hizi game za kuigiza.
Ndio.
Bro, Waswahili walisema ukitaka cha uvunguni sharti uiname.
Ndio.
Na ukitaka kuona cha mbali panda kwenye mgongo wa mtu mkubwa, yani pale utaona kilichoko mbeleni.
Mtu mkubwa.